Sana. Na walipoambiwa, walipopewa hiyo vyakula, walikataa, they adamantly refused. Wao wakakuwa na diet yao, maana walijua we are not ready to change our identity. Bwana asifiwe sana. Wewe uliye hapa, you have an identity. First of all, you have an identity from where you are born. You cannot deny where you are born. Number two, you cannot deny you are a Christian as long as you are born again. Praise be to God. Hallelujah. Wao walisema we shall keep our identity. Maana sisi ni wateule, tumeitwa na Bwana. Taifa letu lina msingi ndani ya Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. That is where our identity lies. It is not in Babylon. Praise be to God. Hallelujah. Na mambo ya mnara wa dhahabu ilipoanza, wao walisema let other people bow, wacha watu wengine wainamie miungu, lakini sisi twajua yule tunayemwabudu. Paulo anasema I know in whom I have believed, najua niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kulinda amana kile kilichokuwekwa. Bwana asifiwe sana. So you must understand who you are. Bwana asifiwe. You must do what? Understand who you are. You are a child of God. You are a Christian. You are born again. Wewe si kama watu wengine ambao hawajamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa vipengele ambavyo tunataka kuviangalia leo hii, mtu ambaye ameitwa na anajielewa na anajua identity yake, ana upendo, upendo wa kina kwa Mungu aliyemwita. Walimu wenye mko hapa, what is genuine? Genuine in Kiswahili.
Kweli.
Genuine.
Ukweli.
Ukweli or true.
True. Mtu mkweli hivi. Mtu wa haki.
Wao wanampenda.